Nimewazaa. Ndio maana mimi katika mechi rahisi sasa hivi, yani mimi sasa hivi ile mechi na Ihefu imesogezwa mbele. Nikiwa mtu kucheze na Ihefu kesho nadhani tarehe 29 imesogezwa mbele.
Mm.
Ilikuwa inanitisha zaidi kuliko mechi ya Yanga na Manyonyo mwezi wa 10. Yaani sijui nilikuwa na hofu na hii mechi
Kwa nini manyonyo?
Manyonyo, kwa sababu sio wenyewe wamejiita, yule msemaji wao aliita nyonyo, sijui kuna lugha nyonyo nyonyo, yaani lugha za kita.
Manyonyo au?
Ile nyimbo nini? Alisema upo nyonyo. Sikutamka maneno yale, mtoto wa kiume haramu. Kuna lugha ukisema tu automatically ume retard au umekuwa wale wale. Umekuwa yaani ukitamka kuna maneno huwezi kusema mtu madhubuti, yani kusema nyonyo.
Haji, tuambie wake zako kila mmoja anaishi kwake au anaishi nyumba moja?
Mimi bwana, mke wangu mmoja anaishi Masaki, mke mkubwa, mke mwingine anaishi Mikocheni. Lakini nimeona kuna haja na hoja ya kuwachukua watu wawili. Mmoja atakaa ghorofa ya pili, ya kwanza, mmoja ghorofa ya pili. Mimi nitakuwa niko chini, wake zangu watakuwa wananifuata wao.
King Mswati.
Sasa hiyo yani mimi sendi kwa mke, ghorofa ya pili sendi, wala ghorofa ya kwanza sendi. Mwenye zamu yake anakuja ground floor, anamfuata mume. Hiyo ndio utaratibu ambao, kwa hiyo namalizia tu.
Utaratibu wa Kiislamu au?
Hata dini inaruhusu. Kwa hiyo namalizia tu kamjengo, nikimaliza nadhani basi tachukua wote, mmoja anakaa ghorofa ya pili, wewe utachagua ya kwanza au ya pili, mwenzio utachagua ya kwanza au ya pili, mwenyewe al-akhi Sheikh
Mswati.
Mkhololelo King Bali Baliba.
Haji, mshauri Diamond aoe na yeye.
Diamond bwana juzi kaandika kwenye comments, umeona kwenye page yangu, kasema naye anakaribia soon, lakini kile kidume mpaka kija kuoa. Yani yule bwana shida ya, unajua shida ya Diamond naijua, mimi namuelewa vizuri.
Mhm.
Diamond ni mwanamume ambaye anapenda uhuru na wanawake huwa hawapendi kutoa uhuru. Diamond sio mwanamume ambaye anapokea simu uko wapi? Yaani nimeshamsoma rafiki yangu, hawezi kustahimili hizo karaha. Lakini nimemwambia tafuta anayekujua kwamba mume wangu hapendi hili, hapendi hili, hapendi hili. Utaishi hivyo bachelor mpaka lini? Na sasa hivi pale ndo umri sahihi wa kuoa. Naendelea na mimi kumbusti, kumshawishi au na unajua faida moja ya ambayo mimi naiona Diamond akioa, kuna baadhi ya vitu ataviongeza, ataongeza utulivu zaidi. Unajua Diamond, kama kuna mtu anafanya kazi ninayemjua mimi, yani mtu mfanyaji kazi, kama watu wanadhani Diamond ni mtu wa starehe, jamaa, yani kwa mfano kama saizi nguo asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Omi akienda safari ya siku 3 anaondoka na Samsonite mbili kubwa zile, safari ya siku 3, jinzi 20, suti 3, begi moja la viatu tu.
Mm.
Hawezi kuoa abadan mpaka kiama. Huyo haoi, hawezi, never. Wala na akioa mje kuniita mbwa. Swali lingine.
Makonde ni nani?
Okay, mwacheni, tumpe heshima yake kama binadamu. Mimi sipendi kuzungumzia watu kama unajua sisi binadamu tunaishi, tunakoseana, tunaishi, tunatakiwa tusonge mbele. Maisha hatakiwi kuwa na mimi si aina ya watu wengi. Shida yenu nadhani mimi Haji mtu wa visasi, yani hamnijui nyinyi, yani ndio maana watu mnaona sorry, mnapambana sana na watu wanaonijua, yani mmetengeneza kikundi chenu hivi mkidhani mimi siwezi kumsema vibaya yule, hata kama tuligombana, hata kama mimi niliondoka Simba, hata kama iweje. Ndio maana nashiriki kwenye msiba, kafiwa, nimekwenda kwa Barbara baba yake, nimeshiriki msiba mama yake, nimekwenda makaburini Kisutu kama binadamu.
Kwa hiyo msidhani kwa mimi eti namwekea hapa hapa. Yani hiyo hapana. Mpeni heshima yake kama binadamu, mpeni heshima yake kama mtendaji wa klabu, na mpeni heshima yake kama mwanamke. Sifike mahali ambapo tukavua heshima za watu kwa sababu ya mpira.
Msaidizi, swali langu ni tutakuona tena ama ndo basi? Sasa mke wa mtu hamtaki kumuonaona.
Wamuona
Meneja, kazi zipo Manara TV. Tumeni
zile email, alafu mbona wengi walituma, wengine walituma wengi.
nini walituma ya?
Kwa hiyo
Tumeni nini CV zenu?
alafu mimi sikatazi watu kwenda DM kwa mke wangu, kwa sababu mimi hii simu ya mke wangu ni sishikaji, na yeye anashika. Mimi mke wangu ruhusa kuchezea simu yangu, sababu mimi najiamini. Mimi sishiki simu yake kwa sababu sipendi, yani mimi sipendi kwa nini nijitese? Mimi sipendi kupekuana pekuana na mwanamke, sina utaratibu huo. Lakini basi mnapotuma DM mjue kwamba pamoja kwamba sishiki mimi kwa sababu ni Sharifu, wewe ukituma tu DM ujue huko najiconnect kwangu.
Sharif Majini.
Sharifu Majini ndo mimi. Sasa ole wenu. Nimeona juzi kuna watu yani mnatuma tu VM, VM ni shehe, wewe tafuta mke wa DM ya nini? Mzigo wenyewe ni hii. Mimi katika mechi rahisi sasa hivi. Yani mimi sasa hivi ile mechi na Ihefu imesogezwa mbele. Nikiwa mtu kucheza na Ihefu kesho labda tarehe 29 imesogezwa mbele. Ilikuwa inanitisha zaidi kuliko mechi ya Yanga na Manyonyo mwezi wa 10. Yaani sijui nilikuwa na hofu na hii mechi
Kwa nini manyonyo?
Manyonyo, kwa sababu sio wenyewe wamejiita, yule msemaji wao aliita nyonyo, sijui kuna lugha nyonyo nyonyo, yaani lugha za kitoto.
Manyonyo au?
Ile nyimbo nini? Alisema upo nyonyo. Sikutamka maneno yale, mtoto wa kiume haramu. Kuna lugha ukisema tu automatically umeretard au umekuwa wale wale. Umekuwa yaani ukitamka kuna maneno huwezi kusema mtu madhubuti, yani kusema nyonyo lugha.
Haji, tuambie wake zako kila mmoja anaishi kwake au anaishi pamoja?
Mimi bwana, mke wangu mmoja anaishi Masaki, mke mkubwa, mke mwingine anaishi Mikocheni. Lakini nimeona kuna haja na hoja ya kuwachukua watu wawili. Mmoja atakaa ghorofa ya pili, ya kwanza, mmoja ghorofa ya pili. Mimi nitakuwa niko chini, wake zangu watakuwa wananifuata wao.
King Mswati.
Sasa haiwezekani. Yaani mimi sendi kwa mke ghorofa ya pili sendi, wala ghorofa ya kwanza sendi. Mwenye zamu yake anakuja ground floor anamfuata.